People, welcome back ndani ya Jonte Kay Vibes Media. Mimi naitwa Jonte Kay. Na basi kama kawaida leo tuko Museveni Shrine ambapo tuko kwenye ibada ya kumsindikisha our director na pia mwenye alikuwa kwenye industry ya muziki ya Kitui huku Museveni, ambapo leo ilikuwa ndo ibada yake ya mwisho ya kumsindikiza. Na basi katika harakati ya mazishi tumepatana na msanii ambaye pia alikuwa kwenye industry moja na Iman, anaitwa Hissan Boy ama ukipenda Matoh the PC. Matu, mambo vipi?
Poa sana, niko fiti, nashukuru.
Ehe. Ehe. Naona umefika mapema huku Museveni ili kusindikisha jamaa wetu.
Ya, tumefika kama wasanii kadhaa ya kwa hii ibada ya mwisho ya msanii wetu.
Hebu kwa kidogo uguze your relation yako na Iman. Mlijuliania wapi? Maybe mlisaidiana kivipi kama brothers kwenye industry ya muziki?
Iman nimemjua kitambo. After nimekuja Kitui, mimi ni msanii kutoka Mwingi in short, but si Mwingi iko Kitui. So after nimekaa Kitui nimediscover wasanii wale wakubwa sana wenye unaweza sema huu ni msanii wenye mnaweza follow up. Ya msanii mkubwa yani. Ya, nikaona Iman na kazi zake ni safi sana. So tujafanya kazi hata moja na yeye, but nilikuwa napenda tu kazi zake sana na tulikuwa tunajuana since 2019 hapo.
Ehe.
Yeah.
So apart from that pia ukisikiza ngoma zake zilikuwanga fiti.
Ya, ngoma zake zote mi zilikuwa zinani nice baya na nilikuwa tu natamani kukua hiyo ligi yake bado na kufanya kazi na yeye ndo muziki ya Kitui izidi kuenda level ingine. Yeah.
So in short, industry ya Kitui ndani ya music imepoteza a big gap.
Kusema tu ukweli, tumepoteza msanii mkubwa sana sana, hata si Kitui peke yake, East Africa. Huyu msanii alikuwa noma sana. I think alikuwa amefanya tu, ni msanii peke yake Kitui ametokea nini kaunti mingi na akafanya kolabo kubwa kubwa na wasanii wakubwa Kenya, kina X-Ray, kicheki kolabo yake na kina Mr Seed. Yaani huyo Bazenga Kitui tumepoteza, acha tu tuseme tu ile ukweli.
We, sasa juu ameenda na pia hiyo ni mambo ya Mungu, basi ambia msanii ambao wamebaki kwenye industry sasa, uambie tu kitu moja au mbili yenye pia itawa motivate.
Yeah. Mi naweza waambia tu everything wape na reason na hatuwezi laumu Saja, sinaelewa. So tuna mruhusu tu aende hivyo. Tunajua tu Mungu anaweza inua tu msanii mwingine acheze ligi, so kama zaidi ya Iman. Na tushakubali tu hayo yote. Yeah.
Ehe, basi huyo ni Hissan Boy ama ukipenda Matoh the PC. Hata vile anaongea unasikia kuna machungu juu wamepoteza kinara mwenye ambaye alikuwanga director na pia video editor Iman mwenye alituacha, na basi hiyo ni mambo ya Mungu. Iman, may your soul rest in peace. Thank you.